Sana. E bwana, dude letu tunaifungua na Princess Alicia akanamwambia mama yake kuwa anahitaji kulisi kiti cha mfalme. Huyu mama yake akamwambia, najua jinsi unavyotaka kumiliki kiti cha ufalme wa Ifeye. Ufalme wa Ifeye hauruhusiwi mtoto wa kike kumiliki kiti cha mfalme. Mama, lakini mimi hii ni karne ya 21. Mama akamwambia hata kama karne ya 21 haipaswi kabisa mtoto wa kike kukaa kwenye ufalme. Ujue ufalme utateketea. Mama, vipi kuhusu hii picha? Bado unaendeleaga tu na kubandika hizi picha? Mama akamwambia ndio. Basi wakaendelea kupiga stori hapo. Haya bwana, huyu mtoto wa kike ndo mtoto wa mfalme ambaye alifariki kwenye ufalme wa Ifeye. Upande wa pili huku tunakutana na mtu ambaye anatakiwa alisi kiti cha mfalme. Wazee walimchagua huyu mtoto, anaitwa Ankene. Sasa Ankene akawa anakumbuka jinsi alivyokutana na Princess Alicia wakati ametoka Marekani na akamjibu jeuri. Na hapa mamake akamwambia, najua unachofikiria, unafikiria nini? Akasema, mama, kuna mwanamke nilikutana naye anasema ni Princess Alicia na alinijibu jeuri. Mamake akamwambia, ndio, huyu ni mtoto wa kwanza wa mfalme na anaga mtoto mwingine. Wewe wazee wameamua kukulisisha kwa sababu marehemu mfalme alikuwa na ubia sana na hii ukoo wetu. Kwa hiyo usiogope sana, sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani wewe usijali. Wewe unachofikiria unafikiria nini, sawa? Usiogope kuhusu majibu yake. Unajua ametoka Marekani yule. Kwa hiyo ana majibu ya Kimarekani Marekani. Mtoto akasema sawa mama, nimekuelewa. Basi siku ya asubuhi unaambiwa kwamba Princess Alicia akamfuata moja kati ya wajumbe. Sasa mjumbe akasema, mbona kutoa taarifa kama unakuja? Kwa nini? Lakini hongera sana, nasikia sasa hivi umekuwa ni daktari bingwa. Yaani unaweza kutibu kila aina ya magonjwa. Nini kimekuleta? Akasema kilichonileta ni kiti cha mfalme kwa sababu nitakiwa nilisi. Sasa unatakiwa ulisi kiti cha mfalme? Haipaswi mtoto wa kike hata siku moja kulisi kiti cha mfalme. We mjumbe unasema nini? Sasa huyu anaitwa Chifu Keke. We Chifu Keke, sikia. Mimi kiti cha ufalme nitalisi tu, lakini mila na desturi inatakiwa mtoto wa kiume ndo alisi. Kwa mfalme hakuwa na mtoto wa kike. Tutamchagua sisi nani ambaye atakayelisi kiti cha mfalme, lakini sio wewe princess. Akaita mlinzi, nifungulie gari niondoke. Basi akawa anaondoka pale, lakini Chifu Keke akawa anajisemesha pale. Chifu Keke akasema hiki kiti cha mfalme lazima kuna mtu atalisi, lazima nimpe mtu kiti halisi. Sasa sijui ana mpango gani na ufalme. Na siku ya leo ni siku ya kuapishwa mfalme Ankene. Sasa unaambiwa kwamba mfalme Ankene anakuja kwenye ufalme hapa, anashangaa kuna walinzi. Jamani, kuna nini? Sasa wazee akasema sikia, Princess Alicia amefunga ufalme, hataki mtu yote aingie huku. Ni kweli kabisa amefunga ufalme. Sasa sijui nani anaenda kuapishwa. Huku Princess Alicia yuko busy tu mtandaoni. Yaani ni kama hakuna kitu kinachoendelea hivi. Sasa anakuja mamake. Mamake akamwambia, hivi una matatizo gani mwanangu? Wewe hupaswi kabisa kulisi hiki kiti cha ufalme. Mbona unalazimisha? Unataka nini? Akasema mama, hapana, hata kama haipaswi mimi nilisi, mimi nitalisi tu. Hebu tuachane na mila za desturi za zamani bwana. Hii ni karne ya 21 mama. Kwa hiyo naomba niache tu mimi kiti nitalisi kwa sababu babangu hajai kuaga na mtoto mwingine. Mama. Sasa mama akamwambia, sikia, inatakiwa hapa tuangalie jinsi ya kusaidia ufalme, sawa? Mama, hata kama mimi siko tayari, yani siko tayari kabisa kuruhusu kiti cha marehemu babangu kipitiwe na mtu mwingine. Sasa siku inayofuata basi mshikaji akamfuata mamake. Mamake akasema nini kinachoendelea? Nani amekurudisha huko? Akasema mama, nilikuwa naenda kuapishwa lakini nimezuiliwa na Princess Alicia. Mama akasema huyu Princess Alicia na matatizo gani? Ajui kama mtoto wa kike hatakiwi kabisa kulisi kiti cha mfalme. Basi tunaambiwa kwamba Ankene ikabidi aondoke. Sasa leo kwenye jumba la kifalme kuna mshikaji mmoja anaitwa Onesimo. Onesimo akawa amekuja hapa akasema kuna taarifa inatakiwa mpatie princess. Hasa mdau princess akasema wewe unataka nini hapa? Princess, sijui ana shida gani. Princess, samahani, nina taarifa, yani ni taarifa njema kwa ajili yako, lakini ninataka nikupatie taarifa, nina njaa. Kwa hiyo ukinipa chakula nitakupatia taarifa zote zinazohusiana na mambo ya asili. Unajua kuna watu wanataka kumwapisha mtu ambaye hapaswi kabisa kuwa mfalme. Princess akasema sawa, twende basi nikakupatie chakula, lakini hakikisha unanipatia taarifa sahihi. Sawa, nitakupatia taarifa. Basi bwana, muda ukapita kidogo, naambiwa kuwa yeye akaandaliwa msosi aisee, akawa anakula chakula hapa Onesimo. Sasa wakati anakula chakula, princess akasema niambie nini ambacho unataka kuniambia, na wale wako nipotezee muda. Ukinipotezea muda, mimi siwezi kukupotezea muda bwana. Nafikiri naweza nikakupotezea muda. Muda gani naweza nikakupotezea? Mimi ninachotaka nikwambie ni kwamba kesho wameahidi kumwapisha mfalme ambaye anaitwa Ankene. Huyo mimi najua atakuja kuteketeza ufalme, sawa? Kwa hiyo siku ya kesho anaenda kuapishwa. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo umeniletea. Hii ni taarifa na hakika ni ya kweli.
Ni ndio ya kweli. Leo hii unaambiwa kuwa sasa Princess Akene akakutana na mjumbe mmoja hivi wa wazee. Sasa huyu mzee hapendi kabisa mshikaji apite kwenye ufalme. Akasema sikia, hiki kiti nitakiwa kwanza waangalie ama vipi, achana nacho kabisa, kwa sababu mimi najua kinaweza kikakuletea shida kwenye familia yako. Sasa Ankene akabaki anashangaa maneno haya. Akasema lakini mzee, lakini nyie ndio mlionichagua. Sasa leo tena ukisema niachane na kiti cha ufalme unakuwa unanikosea. Sasa mida hii sasa wazee wakawa wanazungumza kuwa aisee, kwenye ufalme mbona kama vita inataka itokee. Sisi tunataka tumwapishe Ankene, lakini inawezekaneje? Hasa sikieni, inatakiwa hapa tufanye juu chini tumwapishe Ankene kabla mambo hayajawa mabaya. Unajua mzee mwenzangu, mambo yanaweza kama mabaya. Ndio najua yanaweza kama mabaya. Muda huo anazungumza, kuna huyu mlevi ambaye anampaga siri Princess Alicia. Akasikia kila kitu. Kweli bwana, akafunga safari kwenda kumpatia taarifa. Akasema sikia, leo nataka unipe chakula kama ulichonipa jana, nitakufunulia kila kitu. Sawa, wewe nipatie tu msosi. Basi princess akasema sawa, nitakupatia. Niambie nini ambacho unataka kuniambia? Akasema sikia, yani kwa nguvu zangu masikio yangu nimewasikia wakisema kesho ndo wanamwapisha kabisa Ankene na kumkabidhi ufalme. Yani wamekudharau kweli kweli. Sasa princess akachukia. Akasema kwa nini wananidharau mimi eh? Hawajui mimi ndo mtoto wa mfalme. Basi leo hii unaambiwa kuwa akafunga safari mpaka kwa kina Ankene. Ewe sikia, wewe huwezi ukalisi kiti cha mfalme. Ndio najua hata wewe mwenyewe huwezi, maana wewe ni mtoto wa kike. Akacheka kweli kweli. Mimi babangu hajai kuwaga na mtoto mwingine, sawa? Wewe subiri, hiki kiti hautolisi. Sasa mfalme, sikia, mimi ndo mfalme ambaye nijae, ni mtoto wa kiume. Wewe mtoto wa kike huwezi ukashika tena nafasi ya kuwa mfalme, sawa? Mimi naitwa Princess Ankene, kwa lazima nikalisi kiti cha mfalme, hata kama sio familia yenu, lakini mimi nimechaguliwa na baraza la wazee. Hata kama nitahakikisha juu chini ushike kikiti, tutaona. Wewe subiri. Basi bidada kama ameondoka pale, amechimba biti la kutosha mshikaji. Sasa leo hii unaambiwa kuwa wazee wakawa wamekaa kikao tena. Wazee wakasema tunamsubiri tu tumwapishe, lakini kuna mzee Chifu Kiki akasema lakini jamani, tuangalie ni mtu tunayemwapisha, hebu tuangalie anaweza kateketeza ufalme mjue. Sasa huyu chifu akasema hapana bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Basi unaambiwa kuwa wao wakafurahi kumwapisha Princess Akene. Haya bwana, sasa leo hii unaambiwa kuwa bidada hapa ambaye anaitwa Princess Alicia akamekutana na mama yake. Sasa mama yake mzazi akamwambia tafadhali, hebu ruhusu tu kiti cha mfalme, maana watu wanakufa, watu wanateketea, kiti cha mfalme hakina tena mfalme. Hebu ruhusu Prince Ankene aapishwe, hata kama sio familia yetu. Babako hakuwaga na mtoto wa kiume, na ndio maana wazee wamefanya hivi kuokoa huu ufalme. Sawa, hakikisha unasaidia watu. Sasa huku njiani unaambiwa kuna majambalika amekuja hapa, moja kwa moja ameenda kumteka Ankene huko chini ya ulinzi. Pumbavu. Oya, sasa seli nani aliyemtuma kumteka? Hasa kuchifu akasema jamani, tunamsubiri huyu tumwapishe, yuko wapi? Wazee wakawa wamechukia. Mpaka muda huu Ankene hajafika, inakuwaje? Wazee wakazila akasema kama vipi tuahirishe. Sasa muda huu wanapewa taarifa kuwa aisee, Ankene ametekwa na watu wasiojulikana. Sasa huku kwenye ufalme Princess Alicia anaulizwa, vipi, ulituma majambazi kumteka Ankene? Ankene ametekwa. Mama, unazungumza nini? Ankene ametekwa? Hapana bwana, mimi sikutuma mtu yeyote kwenda kumteka Ankene. Basi unaambiwa kuwa Ankene ameweza kutekwa. Sasa huku kituo cha polisi, afisa akawa anamwambia huyu mchumba wa Ankene kuwa hey, hawajapata taarifa yoyote. Sikia, mume wangu ametekwa na nyie polisi mpo tu, sijui shida nini? Kazi tu kula rushwa. Mdogo akapokea taarifa kuwa kuna watu wanawahisi kama ndo watekaji. Akasema sikia, mume wako ataruhusiwa sio muda, maana watekaji wanataka pesa tu. Sasa huku nako mama yake na Ankene ameenda kwenye ufalme. Akasema sikia, namtaka huyo mama tugombane wanawake kwa wanawake. Hasa kana zuiliwa pale, mara akaruhusiwa. Sikia, namtaka mtoto wangu, wewe ndio uliyemteka na wewe ndio uliyekuja kumchimba biti kuwa utamfanyia kitu kibaya. Princess Alicia anashangaa akasema mimi sijateka mtu. Mama akasema hata kama hujateka mtu, namtaka mtoto wangu. Nikifika nyumbani nikute mtoto wangu amefika nyumbani. Hasa akataka alete varangati, wakampiga teksi kibubu, mama wa watu akamtupilia nje huko. Mama amefika huku. Mama akashangaa mtoto wake anakuja lakini yuko kinyonge. Hasa mtoto kumbe alikuwa ametekwa na watu ambao hawajulikani. Mtoto anatamani hata kuumia ise, anatamani hata kujiua. Sasa baada ya siku chache kupita, Ankene moja kwa moja kwenda kumlaumu Princess Alicia. Akamwambia Princess Alicia, yale mabaya ulionifanyia, umetuma watu waniteke ili nisiapishwe, nitakuwa tu mfalme, tutaona.
Basi akachimbwa biti pale Princess Alicia. Princess Alicia akacheka akasema, mimi sikukuteka mpumbavu wewe. Sasa leo hii tunakutana na Chief Keke, yuko na mtoto wake anaitwa Roland. Akasema, Roland, wewe ndio utakayelisi kiti cha ufalme. Tunagundua kuwa kumbe huyu Chief Kiki ndio msaliti aisee. Basi akamwambia mtoto wake kuwa ile fimbo tuliyoiba ya ufalme wewe ndio utakayekabidhiwa. Leo hii wazee wakana taka kumwapisha jamaa pasipo na fimbo, lakini mzee akasema lazima kuwe na fimbo. Hawa wazee akasema, sawa, tutajua tu cha kufanya. Hebu ngoja tumpatie kaka kitu ambako kata mfanya wewe ni mtu mkubwa hapa. Sasa Chief Keke kumbuka anataka kuwasaliti wenzake se. Hapa anajifanya kama ni mtu mwema, lakini kuna vitu hivi hapa ambavyo mfalme inatakiwa apewe. Princess Alicia alisema haiwezekani, haitakiwi tumpatie. Basi Chief Keke akawa amevitoa vile vitu ambavyo mfalme akiwa navyo ndivyo anavyo unakuwa ni utambulisho wake. Yaani huku tunaita ni kama muhuri. Sasa wazee akasema ndio mpatie, kwani lazima Princess Alicia? Akasema ndio Princess Alicia. Basi jamaa akakimbia kwenda kumuona Princess Alicia mara moja. Oya, unaambiwa watu wote wakashangaa. Huku nyumbani kwa Princess Alicia yeye yuko anaoga, anajiangalia kwenye kioo. Mshikaji akawa amekuja hapo, walinzi wakampisha tu. Sasa moja kwa moja mpaka chumbani kwa Princess Alicia. Princess Alicia muda huo yeye akawa anajipakaza mafuta ise, ametoka zake kuoga. Sasa kati anakuja kutamaki, jamaa ameingia hata pasipo hodi. Jamaa akaona kitumbua ise, anakuja kumwambia mama yake kuwa Ankene amekuja kuona kitumbua changu. Mama akasema sasa kwa nini walinzi walimruhusu aingie? Basi Princess Alicia akasema hata mimi sijui mama, sijui nani alisema waingie. Ameona kitumbua changu mimi, haiwezekani, sitokaa nikaruhusu eti huyu mwanaume alisi tena kiti cha ufalme. Mama akasema mwanangu, lakini wewe ni mtoto wa kike tu, huwezi kupambania kitu chochote kile, mruhusu tu alisi kiti cha ufalme. Mama, siwezi. Hata kama uwezi mwanangu, utaweza tu. Siku inayofuata tunakutana na Onesimo. Onesimo akamwambia kama vipi, kuna mwanaume ambaye nimekutafutia, inatakiwa wewe uolewe naye ili Ankene asiweze kulisi hicho kiti cha ufalme. Tena huyu mwanaume atakupa vitu vizuri. Mwanaume mwenyewe ni mtoto wa Chief Kiki ambaye anaitwa Roland. Roland akasema tafadhali princess, niko hapa kwa ajili ya kusaidia. Princess, huyu ndo mwanaume ambaye inatakiwa uongee naye vizuri. Mwangalie huyu mwanaume ameenda juu kijeba, atakusaidia kwa mambo yako yote. Mwana kakaa hapo chini akamwambia princess, nahitaji nikusaidie, nahitaji nikuoe, mimi ndo nije kuwa mfalme ili wewe uniendeshe mimi, sawa? Kwa sababu huu ufalme bila mwanaume uweze ukamiliki kiti cha ufalme. Basi Princess Alicia akakubali. Haya bwana, huku nako wazee wanamsubiri jamaa Ankene arudi hapa. Jamani, huyu Ankene yuko wapi? Sasa wanamsubiri Ankene, Ankene mpaka sasa hajarudi. Watu wote wakasema aise, sasa hapa hamna haja tena kumpa ulisi Ankene. Hapa Chief Keke akasema ndio, inabidi tuahirishe tu. Wazee wakaahirisha kumpatia kiti Princess Ankene. Oya, wazee wote wakawa na waza hapa. Sasa huyu mzee Keke akasema kuna kitu nakifikiria, ambaye atamuoa Princess Alicia ndio tumkabidhi kiti cha ufalme. Huyu mzee akasema hapana bwana. Wazee wengine wakakubaliana. Huyu mzee akasema lakini kwa nini umewaza hivyo? Ila mimi ninachojua kiti cha mfalme inatakiwa Alice Ankene. Wazee wakana bishana pale, kwa hiyo mabishano yakawa makubwa sana. Ufalme mpaka sasa hauna mtu. Akaja hapa priest wa ufalme wa Ifieye. Huyu mzee unaambiwa kuwa ni mganga kinomanoma. Akamekuja hapa akasema naona kabisa kuwa ufalme unaenda kuteketea, watu wamekosa maarifa, wengine wanaangamia kwa kukosa maarifa yao. Na muhitaji Princess Alicia atoke nje mara moja. Princess Alicia akatoka nje na mama yake. Sikilizeni, inatakiwa hicho kiti cha ufalme mtafute mfalme mara moja kabla ya ufalme kuteketea. Kwa hiyo lazima mtafute mfalme akae kwenye hicho kiti. Angalia watu wanakufa, watu wanaangamia. Kwa hiyo radi zikapigwa pale, mwisho wa siku akasema watu wote wataenda kuteketea kwenye ufalme. La sivyo hakikisheni ufalme unakuwa na mfalme, sawa? Haiwezekani ufalme kae miezi 6 yote hakuna mfalme. Sasa Chief Priest akawapa maagizo watafute mfalme mara moja iwezekanavyo, na yeye anaondoka. Oya, sasa mama yake na Princess akasema ndiyo, inatakiwa tufanye hivyo, la sivyo wote tutaenda kuangamia. Umesikia? Mama akawa anaongea pale, umesikia, majanga makubwa atakuja kutukuta. Mama, hakuna cha majanga wala nini, na mimi ndo naenda kulisi kiti cha mfalme, unapingana na miungu. Hiyo ni miungu imezungumza. Oya, muda huo mama anakata moto aise. Wakaita gari wakamkimbiza hospitalini. Mama Amekata moto. Sasa siku zikawa zinapita. Leo hii unaambiwa mshikaji yuko hapa ametulia, kana mkumbuka bidada jinsi alivyoona kitumbua chake. Da, Prince ameona kitumbua cha Princess Alicia. Sasa mdau amekaa na mke wake. Mke wake ambaye ndo mtarajiwa huyu anaitwa Lydia. Lydia akamwambia, mpenzi, hivi unawaza nini muda wote na kusemesha? Akasema hamna mpenzi, hebu njoo nikubusu basi. Akamemvuta pale, akamwambia sikia, wewe ni malikia wangu mtarajiwa, sawa? Basi unaambiwa akampiga kisi pale, mwa, mwa. Basi mambo mengine akawa anaendelea hapo. Sasa unaambiwa kuwa siku zikawa zinaenda zinapita, bado mfalme hajatawazwa. Kwa hiyo leo hii unaambiwa kwamba wazee wakamfuata hapa. So mzee Kiki akamwambia sikia, we hebu ruhusu bana, mtu ambaye atakuwa mpenzi wako ndio huyo ambaye inatakiwa akuoe, ummilikishe kiti, sawa? La sivyo ufalme unaenda kuteketea, majanga ameshaanza kutokea, watu wanakufa vifafa. Sasa kama anakufa mimi nifanyeje? Mimi ndo nitakaye lisi, mkubali tu nilisi. Bado yeye ameng'ang'ania msemo wake. Oya, huyu mzee akabaki kushangaa tu, huyu ana maana gani? Siku zikawa zinaenda, unaambiwa kuwa watu wanazidi kufariki. Sasa leo hii unaambiwa kwamba Ankena akamfuata Princess Alicia akamwambia, hivi unajua kipindupindu kimetawala kwenye kijiji chetu hiki, watu wako mahospitalini wanakufa, sisi tunaendelea kugombana. Unataka kwenda wapi? Nazungumza na wewe. Afu sikia, mimi niko tayari kuachilia huu ufalme, lakini nahitaji uwe mke wangu, sawa? Mimi nimetokea kukupenda. Mwana tangia ameona kitumbua chake kilivyo kitamu, basi leo hii akatamani kumbusu. Princess, hebu nenda ndani bwana. Unaambiwa kuwa noma sana. Sasa Onesimo akamfukuza akamwambia, wewe ondoka hapa bwana, sepa, ondoka. Unataka kumbusu princess, ondoka bwana. Basi mshikaji akawa anajichenga pale. Unaambiwa kuwa mshikaji alikuja kwa amani tu ili tu waelewane, kwa sababu wanakijiji wanapoteza maisha. Sasa unaambiwa kuwa siku ya leo bado bidada akamfuata mama yake. Akamwambia mama, kila kitu kiko sawa. Mama akasema inatakiwa uwe makini, muda huo anakuja chief. Chief akasema jamani, hatuna muda wa kupoteza, inatakiwa mpenzi wa princess aweze kuapishwa ndo awe mfalme, kwa sababu kijiji chetu kinaenda kuangamia. Mama akasema kwa hiyo unamaanisha nini? Namaanisha kuwa huyo princess ana mpenzi kwa sasa. Mama akamuuliza una mpenzi? Princess akajibu akasema ndio. Basi unaambiwa kuwa huyo ndo atakayelisi kiti cha mfalme ambaye atasadikika kuwa mpenzi wa Princess Alicia. Huku nako Chief Kiki akamfuata Enkene. Akamwambia Enkene, wewe haipaswi kabisa kulisi hiki kiti. Enkene akasema unamaanisha nini chief, kama mimi sipaswi kulisi hiki kiti? Basi Chief Kiki akasema mtu ambaye anatakiwa alisi kiti ni mtu ambaye atakuwa mpenzi wa Alicia. Jamaa hapa akasema lakini mimi sielewi nini ambacho nakizungumza mpaka sasa chief. Inatakiwa mimi nilisishwe toka muda, lakini naona mko kimya tu. Kwa nini mko kimya? Prince, unaambiwa kuwa amekuwa ni mkali kinoma noma. Sasa mzee akasema inatakiwa mtu wa kulisi kiti atakayekuwa mpenzi wa Princess Alicia. Leo hospitalini mshikaji akawa amekutana na Princess Alicia, wote wamekuja kuwaona wagonjwa. Sasa huyu daktari mkuu akasema tumepokea wagonjwa wengi sana katika hiyo hospitali yetu, kipindupindu kimetawala. Kwa hiyo inatakiwa kwanza mfalme aweze kuongoza kulipa madeni yote ya watu ambao wanatibiwa hapa. Na mfalme kumbuka bado hajatawazwa. Sasa sijui mfalme gani atakuja kulipia madeni haya. Haya bwana, siku zikawa zinaenda, mshikaji leo akamtembelea tena huyu Dr. Mwengene. Wamekuja kwenye hospitali. Kwenye hospitali akasema kuwa tuna watoto wengi sana wako odini. Basi tunaambiwa kuwa Prince Alicia akasema kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Lakini huyu dokta akasema kama vipi twendeni nikawapelekeni kwenye hizi watu ambako wamelazwa. Kweli bwana, wakaja hapa kuwaona watoto ambao wameugua kipindupindu. Basi wakawa wanashirikiana pamoja. Sasa mshikaji ikabidi tu avunje ukimya na dada hapa. Wote wakawa wanashirikiana kwa mema. Sasa Princess Alicia akabaki kushangaa kumuona jamaa kumbe ni mtu mwema tu huyo. Haya bwana, mida usiku akakubali kuahidiana kukutana. Kabla ya kukutana, basi bidada akakutana na mpenzi wake huyo mtarajiwa ambaye anaenda kwa jina la Roland. Basi Roland akasema nataka nikuoe. Bidada akakubali kama kawaida ise. Sasa mnaambiwa siku zikawa zinaenda, na huku nyumbani kwa kina Roland, Roland akaja hapa. Akasema baba, tayari nimesha mtongoza, amekubali. Sasa nini kinafuata? Chief Kiki akasema umemtongoza? Ndio, nimeweza kumtongoza, amekubali kabisa. Basi Chief Kiki akasema sawa, kama amekubali inatakiwa umvishe pete. Kwa hiyo unataka useme baba mimi nitaenda kuwa mfalme? Yaani nikiwa mfalme tu kila kitu kitakuwa sawa. Basi kumbe hawa wawili wanapanga plani za kuangusha ufalme. Anayehitajika hapo sasa kumiliki ufalme ni huyu mtoto wa Chief Kiki ambaye anaenda kwa jina la Roland. Mida usiku hii unaambiwa kuwa bidada alikuwa na ahadi na miaidi na mshikaji Ankeni. Basi mshikaji Ankeni amechelewa, lakini ameweza kufika muda mwafaka. Akamwambia Princess Alicia, niko hapa kwa ajili yako. Princess Alicia akasema ndio. Ehe, niambie nini ambacho unataka kuniambia? Mshikaji akamwambia, ise, nahitaji uwe mke wangu, nataka nikuoe, nakuhitaji ise, nataka tufunge ndoa. Basi unaambiwa kuwa Princess Alicia akakubali, mabusu akawa anapita pale. Huku nako mshikaji anakuja kumpa pete, aisee, anakuja kuangalia Princess Alicia yuko na mtu mwingine, alafu anapigana mabusu. Oya, roho ilimuuma kinoma, aliweza kulia vibaya mno. Oya, mapenzi yanauma vibaya mno aisee. Oya, kila kiangalia nakuta mapenzi ndo ananoga, kamwa kukimbia zake. Huku nako Onesimo anakuja, Princess Alicia, mnafanya nini hapa? We mzee, wewe ondoka hapa bwana. Basi unaambiwa kuwa busu lilimchanganya Princess Alicia kinoma noma. Alihisi moyo wake unapiga mbio kinoma noma. Oya, aliweza kulalamika hapa. Sasa leo Princess Alicia amekaa na mama yake na anamwambia ukweli wote kuwa ametokea kumpenda Ankene. Mama akasema, umempenda Ankene? Kwa hiyo mwanangu, unataka kuolewa na Ankene? Unataka una uhakika umempenda? Ndiyo mama, mimi nimempenda. Moja kwa moja bidada Princess Alicia ametokea kumpenda Ankene. Sasa mama akamwambia chagua kati ya Ankene na Roland. Bidada akamchagua Ankene kuwa yeye ndo atakayeolewa naye. Haya bwana, mambo amekuwa mambo aisee. Sasa huwezi amini ni kwamba mapenzi aisee yanaamua kitu chochote kile. Bidada alikuwa anamchukia mshikaji, lakini leo hatimaye ametokea kumpenda na tena amempenda kiukweli ukweli aisee. Mama akabaki anashangaa. Akasema sawa, mimi nimeruhusu, kwa hiyo wewe utachagua tu utakayeolewa naye, mimi nimekupitisha. Akacheka kweli kweli. Akasema sawa mama, nashukuru sana. Mama akabaki kushangaa tu, mtu aliyekuwa anamchukia eti ndo ambaye amemkubali kuolewa naye. Oya, Princess Alicia na hatari. Sasa leo mshikaji ana safari zake kuelekea kwa kina Princess Alicia. Wakati anaingia tu kwenye ndinga kama anataka kuwasha, kwa bahati mbaya akashangaa chuma hiyo hapo ya baridi. Mwana akasema sikia, wewe unafikiri unaweza kuolewa na Princess Alicia? Niko hapa kwa ajili ya kukuadhibu. Mshikaji akasema naomba nisamehe. Akasema leo naenda kukuteketeza. Sasa katika traffic hapa wapo kwenye makaguzi aisee, askari wanakagua, wako kwenye patrol. Sasa kuna gari moja wakama ilisimamisha hapa. Ili gari bwana wakawa wakagundua halina shida yoyote, wakalipitisha hapo. Sasa wakati huo huo kuna gari lingine likaa linapita hapa, tena linapita kwa mwendo kasi. Oya, sasa hili gari wanalifahamu. Mwisho wa siku jamaa akashuka, akasema jamani, samanini kuna mhalifu yuko humo ndani humo. Oya, kuna mhalifu humo ndani. Ankene ikabidi tu ajitose. Sasa alikuwa ni nani? Alikuwa ni mshikaji. Huko chini ya ulinzi, sasa utatuambia umetumwa na nani? Sasa ikabidi wamkamate huyu jamaa ambaye alikuwa ametumwa na watekaji. Watekaji wanakuja kujulikana ni Chief Kiki pamoja na mtoto wake Roland. Oya, hawa ndio walikuwa wameteka na kuiba nyaraka za ufalme na muhuri wa mfalme. Sasa Roland anasema jamani, mimi sitaki kwenda kufungwa bwana. Pumbavu, tenda kufungwa, mtekaji mkubwa wewe. Yaani kumbe serikali yenyewe ndio mnaoteka, pumbavu. Haya twendeni. Oya, sasa watekaji wamekamatwa. Moja kwa moja unaambiwa kuwa wanafikishwa kwenye mahakama na wanahukumiwa kifungo cha maisha. Na leo hii hapa mshikaji amekaa na Princess Alicia akamwambia kuwa anampenda. Princess Alicia akamwambia pia naye anampenda, hatuweza kumtenda hata siku moja. Kwa hiyo Ankene akatokea kumuelewa sana Princess Alicia, kisha akamwambia kuwa anahitaji kufunga ndoa na yeye. Princess Alicia akasema sawa, mimi niko tayari kufunga ndoa na wewe. Mwana akatabasamu tu pale, akampiga busu nono na akamwambia kuwa anampenda maisha yake yote. Basi mwisho wa siku akajisogeza pembeni, wakalimana busu wa kutosha na kumbato nzuri kabisa. Oya, siku zikawa zinaenda na leo hii unaambiwa kuwa baraza la wazee limewaita hapa, linahitaji kujua nani atakayemiliki kiti cha ufalme. Sasa mshikaji Ankene akasema kuwa atakayemiliki kiti cha ufalme ni Prince Alicia. Sasa Prince Alicia mwisho wa siku na yeye akakataa. Wajumbe wakashangaa kwa nini amekataa, nani atakayelisi? Basi unaambiwa kuwa Princess Alicia akasema Ankene ndio atakayelisi kiti cha ufalme. Wazee waliweza kufurahi na mama yake Princess akaweza kufurahi. Mwisho wa siku anakumbatiana hapo, na leo mwana ndo anatawazwa kweli kweli. Sasa hawa wazee akasema sasa sikia, sisi tunakutawaza, tunahitaji uwe mfalme mwema. Basi unaambiwa wazee wakapewa baraka na mfalme mpya ambaye anaitwa Ankene. Mwisho wa siku kiti cha ufalme kinachukuliwa na Ankene na kisha Ankene anamuoa bidada Alicia. Mwisho wa siku tunaambiwa kuwa maisha kaendelea kama kawaida. Oya, na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Telestori wako unaitwa DJ Panadol na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Tukutane kwenye comment hapo, natazama kutokea pande zipi. Na hii hapa tunakuwa tukiwaletea kila siku burudani kupitia hapa. Oya, kama unataka kutangaza biashara nasi, tutafutie kupitia namba hii hapa 0754211152. Bye.